Yale matakataka yao yote yale, alafu tukaweka sasa branding, proper branding tukaiweka mule ndani. Baada ya hapo mwaka huu wametangaza, kwa hiyo wananchi wakawa na hamu, tunataka tamasha kubwa tulione lini? Tukawaambia kweni na subra, kwa sababu tunatafuta siku ambayo players wetu wote, maana kutoka kwenye national team kuja kwenye majukumu yao yale ya timu ya taifa yamalizike yote, tuwe nao. Kwa hiyo niwaambie rasmi leo, kabla hatujalala leo tutakuwa tumeshatangaza tarehe rasmi ya kilele cha wiki ya wananchi. Ni lini? Ni kilele cha wiki ya wananchi. Na safari hii tumekuwa tofauti kidogo ndugu yangu. Mambo ni mengi sana safari hii. Mambo ni mengi sana.
Raha zipo.
Raha ni nyingi sana mwaka huu. Mwaka huu mambo ni mengi sana. Kwa sababu tunafikiria, unajua Mbosso aliperform kwenye parade la ubingwa. Tunafikiria sasa Mbosso na Diamond tuwakutanishe, waandike sasa wimbo wa kuisifia Yanga. Ndio akili ambayo iko nayo president. Sasa Mbosso na Diamond Platnumz tengenezeni wimbo sasa wa kuisifia Yanga. Kwa hiyo maana yake usajili bado hatujafunga. Lakini la pili ni wiki ya wananchi. Kuna katimu ka kawaida hapa katikati kametangaza tamasha lao. Na wametangaza kwa hofu. Yaani wana wasiwasi. Unajua mwaka jana tuliwapiga kitu cha hatari sana. Mwaka jana tulipiga kubum kubam inaitwa ile, kwamba walivyomaliza kile kipaimara chao pale, tukafanya sisi sasa hafla kubwa pale. Pakajaa kweli kweli. Na uzuri wa wachezaji wetu wa safari tuliwachukua ndugu zanguni, yani ni invisible. Tupo nao KMC, hauwezi kuwaona kama wapo KMC. Ni invisible.
Hujui.
Yuko pale anasalimiana na mwalimu saizi, tumeshusha mvinje mwingine.
Nani huyu?
Tulia mdogo wangu, tulia. Tumeshusha mvinje mwingine.
Mwingine.
Kama unamfahamu sio wa Yanga, maana anaongea na sio wa Yanga namuona. Sio wa Yanga mweke mara mbili, yani wajibebe.
Wapandishe.
Yule Andre Mtine unamjua yule sio wetu, wajibebe wao wawili ndio huo mvinje ambao tumeuleta. Sasa ni beki, ni striker, ni kiungo, kuwa na subira.
Yes, mtazamaji wa UhondoTV, huyo ni Ally Shabani Kamwe, namna ambavyo amezungumza kwa kiasi kubwa, na hii tunafahamu kwamba ni kuelekea kwenye msimu ambao wa NBC Premier League, msimu mpya 2025 2026, lakini tunafahamu zinakuwepo different moments au matukio kadha wa kadha ambayo yanakuwepo, lakini tunafahamu kwamba kilele cha siku ya mwananchi ndio siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa kiasi kubwa, na watu wengi wamekuwa wamejiuliza maswali mengi kwamba ni kitu gani ambacho kinaweza kikatokea. Ally Shabani Kamwe amezungumza mambo mazito kwa kiasi kubwa, lakini pia amegusia issue nzima ya Diamond Platnumz pamoja na Mbosso kwamba kuna asilimia kubwa wanaweza kawepo kwenye tamasha la siku ya mwananchi au Young Africans Sports Club Day ambayo inatarajiwa kuweza kufanyika ndani ya mwezi huu, mwezi wa 9 2025. Je, Young Africans Sports Club watakuja na surprise ipi? Kwa sababu tunafahamu kwamba siku ya mwananchi imekuwa na different moments ambao zimekuwa zinatokea. Tujui kwamba ni kitu gani ambacho kitatokea. Ally Shabani Kamwe ambaye ni meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans Sports Club ameweza kuzungumza kwa kiasi kikubwa. Hii hapa ni UhondoTV, Uhondo Michezoni. Mimi naitwa Aidan Jeremiah.